Asante mwanangu BW kuhusika kwenye uproducer, pia kwenye edit kali kama hii hapo unaitazama kuhusiana na habari zote za Kaniki Online TV. Asante pia kwa wewe, shukrani za dhati. Ingekuwepo sasa hivi nikukupigia goti hapo kusubscribe pamoja na kushare linki zetu za Kaniki Online TV. Asante pia kwa wewe ambaye unatufollow kwenye Instagram page ya Kaniki Online TV, lakini pia kunifollow mimi Kaniki_Browns kule TikTok, Facebook, popote kule jina moja tu Kaniki_Browns. Top stories za uhakika, story tatu za kufungia jioni hii ya kwako ambazo sasa hivi unaitazama Kaniki Online TV ni kuhusiana na Beyonce. E bana, CD yake imevuja ya album. Ni moja kati ya pigo zito ambalo Beyonce amekutana nalo hivi karibuni kuhusiana na albamu yake kuvuja na mashabiki e bana kununua nakala hizo. Okay, yale mambo ya kuvujisha kazi za wasanii sio bongo tu, hata huko Ulaya mambo hayo hutokea, na hilo limemkuta diva kunako game la muziki nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina lake Beyonce, kufuatia basi albamu yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la Renaissance tayari ipo kwenye mikono ya mashabiki huko Ulaya. Tovuti ya Verified imeripoti kuwa Renaissance ambayo ni albamu ya saba kwa Beyonce tangu aanze muziki wake imevuja mitandaoni siku 2 kabla ya kuachiwa kwake siku ya kesho Ijumaa Julai 29 ambayo ilitarajiwa kuachiwa. Inaeleza kuwa taarifa ambayo baadhi ya mashabiki huko Ufaransa wameshanunua hadi nakala za CD ya albamu hiyo yenye jumla ya ngoma 16. Hii imekuwa kwa mara ya kwanza kwa Beyonce kuvuja kwa albamu yake siku chache kuelekea kuitoa. Okay, ni pigo zito kwa msanii Beyonce huko nchini Marekani baada ya albamu yake kuvuja, ilitarajiwa kuachiwa basi siku ya kesho ya tarehe 29 Julai. Nao mashabiki wanayo nakala yao mkononi.